Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Siku ambapo ninakuletea kipindi cha Bado Kuna Ushindi asubuhi ya leo mubashara kutoka Dodoma. Ni siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtumishi wako na ndugu yako, rafiki yako Daniel Anthony Kitua, mchungaji kutoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini neno la leo litakupa neema kukunyanyua tena kiimani na kukupa majibu ya haja ya moyo wako, kwa kuwa neno la Mungu ni dawa katika kila hali na katika kila jambo, kwa jina la Yesu, amen. Ujumbe wa neno la Mungu la leo linapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, Wafalme wa Pili sura ya 6. Sura ya 6 nitasoma ile mistari michache pale, alafu tutasikiliza neno la Mungu linavyosema. Lakini kabla ya kulileta neno la Mungu, tafadhali naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo anayenisikiliza pale alipo. Kwa namna yoyote achilia neema ya kuelewana na neno lako, lakini mpe sehemu ya kusudi lako juu ya neno la leo, kwa kuwa Mungu umekusudia kutenda makuu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea tutasoma. Imeandikwa: Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, tunakuomba tukatoe huko kila mti mmoja ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja nasi watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata, borti ya chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ni hadithi nzuri mno. Biblia imejaa hadithi zenye ushindi mkubwa wa kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wana wa manabii zamani, kwa mujibu wa Biblia kulikuwa kuna vyuo. Kulikuwa kuna vyuo na walimu mbalimbali sawa sawa na lile kusanyiko walilokuwa wamekusanyika au walichokusudia kufanya. Unaona kuna mtu maarufu sana kwenye Biblia anaitwa Gamalieli. Huyu alikuwa na chuo ambacho kinafundisha Mafarisayo. Wapo watu wengi walikuwa walimu, kulikuwa kuna walimu wa kufundisha Torati na kadhalika. Lakini wana wa manabii pia, manabii walikuwa na vyuo vyao. Siku hizi kumekuwa na shida kwa sababu hakuna darasa maalum la kufundisha watu namna ya huduma. Kila huduma inahitaji iwe na misingi, iwe na tabia. Na ndio maana leo wanakurupuka tu watu hovyo hovyo, wanaishia kutukana watu na kusema watu, kwa kuwa hakuna maadili sahihi. Lakini hawa manabii walikuwa na chuo. Walikuwa na chuo, na mkuu wa chuo hicho kwa mujibu wa maandiko tuliyosoma alikuwa Elisha. Kwa hiyo hawa wana wa manabii walikuwa wana chuo, lakini inaonekana hichi chuo kilikuwa kina maendeleo, watu wakawa wengi kulikoni mahitaji ya chumba au maeneo walilokuwa wanakaa. Kwa hiyo wakakubaliana, wakapata wazo, wakakate miti ili waje wapanue eneo la chuo kile ili kiweze kuaccommodate watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mmoja wao aliyekuwa kiongozi akamfuata mkuu wa chuo Elisha, akamwambia, Bwana, kama uonavyo mahali tunapokaa ni padogo hapa na sasa hivi hatuenei, turuhusu twende Jordan. Manake hapa kwa mujibu wa huu mstari inaonekana kwamba ilikuwa lazima washuke bondeni. Bondeni huwa kuna ule ukanda wa majimaji wa kwenye Kiswahili cha kileo tunasema penye ardhi oevu. Ardhi oevu ni ardhi yenye utepetepe au yenye majimaji, mahali ambapo miti inaweza kukua. Na ukizingatia eneo lile la Yerusalemu ama kule Israeli ni eneo la milima, na katika milima ile mara nyingi milima ya changarawe kule hakutakuwa na miti mizuri inayofaa. Kwa hiyo akamwambia tushuke kule pembeni ya Jordan, kule kuna miti. Kuna miti tukakate, kila mmoja akibeba mmoja, kwa wingi wetu tutaweza kupata miti ya kutosha kujenga mahali pa sisi kukaa. Kwa hiyo kila mmoja katika chuo kile wakaondoka na zana zao za kukata. Wengine walikuwa hawana zana za kukatia kwa mujibu wa maandiko. Biblia inasema wakaondoka, lakini mmoja wao akapata ufunuo, akamwambia, Bwana, tunakusihi ikikupendeza twende na wewe. Haleluya, haleluya. Kuna wakati mwingine tamani sana kutembea na Bwana kila mahali. Elisha ni alama ya Kristo Yesu.
Tunaitakiwa tutembee na Yesu kila mahali. Tunapoenda kazini tutembee naye, kwenye biashara zetu. Kuna watu wengi wanatembea peke yao, wakifika wakikwama, wakimtafuta Mungu hayupo karibu na wao. Ni vizuri sana ukajifundisha kutembea na Bwana kila mahali, kwa maana Bwana yuko tayari kwa wale wamtafutao. Anasema nitafuteni maadamu ninapatikana, yupo. Kwa hiyo yule akapata mafunuo akamwambia Bwana, tunakusihi ikiwa ni kibali kwako, basi utembee na sisi siku hii leo. Biblia inasema Yoshua akasema nitakwenda. Wakaenda kwa ujasiri kabisa, wakaanza kukata miti kila mmoja. Lakini mmoja katika kukata kwake, inawezekana alikuwa anakata mti ulio pembezoni kabisa mwa mto Yordan, chuma kikakatika kikatumbukia. Sasa tunajua aliyoazima hichi chuma kwa sababu anasema ole wangu Bwana wangu, kwa kuwa hii shoka hii niliyokatia nilikuwa nimeazima, na ninavyomfahamu yule Bwana ambaye nimechukua kwake hapakaliki. Sasa sijui nitafanyaje. Na Biblia inaonyesha mto ule ulikuwa umejaa pomoni mpaka kwenye kingo za mto. Ni mambo ya ajabu sana. Mimi nataka nikwambie, ukiwa na Bwana Yesu yote yawezekana kwake aaminie. Biblia inasema akamwambia Elisha, kilianguka wapi? Akamwambia kimetumbukia hapa. Machozi yanamdondoka. Kitu cha ajabu, Elisha akatafuta mti, akachukua mti mbichi akauweka pale ambapo ameambiwa kilianguka. Kile chuma kikapanda kwenye mti, kikanaswa kama sumaku, akakitoa, wakaendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakuna uhusiano kati ya chuma na sumaku, na mti, lakini mti umekuwa sumaku. Kwa nini? Kwa sababu walitembea na Bwana. Umekwama katika mambo yako kwa sababu umetembea peke yako. Yale ambayo umeyaona yamekuwa kama mlima na yamekuwa hayawezekani ni kwa sababu uko peke yako. Kama Mungu anayebadilisha yasiyowezekana yakawezekana, anaweza akafanya jambo lisilokuwa linalowezekana kwa wanadamu kwako pia. Ile kansa ambayo imeonekana hata kwa mionzi haiponi, kwa Mungu inaweza ikapona kwa neno moja. Baba, ile mimba ambayo imekuwa haizaliwi, Mungu ukiliamini jina lake, tumbo litafunguka na utazaa. Katika kila jambo umekuwa upandishi cheo. Sikiliza, kimiujiza kabisa, kwa neno moja Mungu anaweza akabadilisha historia yako ukapokea kile ambacho kimekuwa hakiwezekani. Akamwambia kilikuwa wapi? Kilitupwa hapa. Akaweka fimbo. Leo ninakuletea mkono wa Mungu wenye kutoa chochote kilichokuwa kimekaa kwenye maisha yako na kukutesa ili kitoke. Aibu yako, huzuni yako, mateso yako, kilio chako. Ninajua shetani ni mkali kwako, amekutesa kwa miaka mingi. Inawezekana ni bosi wako kazini, mume wako, lakini leo sikiliza, Bwana anaweza kunyosha mkono wake na hilo tatizo lako likaisha, ukiamini na kukubali, utakula mema ya nchi. Mungu akubariki, uwe na msuri wa imani ukijua ya kwamba ukitembea na Bwana yasiyowezekana yatawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Ninakushukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umenifuatilia na kunisikiliza tena leo tarehe 13. Baraka za Bwana zitembee nawe. Kama yule mtu chuma kile kilichokuwa kimezama kwenye mto, mimi sijui wewe ulizama wapi, lakini Mungu atakunyanyua kwa neno hili tu ukiamini. Hili neno ni kama fimbo ya kukutoa mahali ulipozama, na Mungu atakupa uzima. Basi ni wakati wako wa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kabla ya kuomba kwa ajili ya shida mbalimbali. Basi wewe ambaye unahitaji kumpokea Yesu, nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristo, ninaliamini neno lako, nimelipokea neno lako. Baba, katika jina la Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe furaha na mwanzo mpya wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nimeamini na nimeokoka. Amen. Haleluya. Sasa ninataka niombe kwa ajili ya wale ambao wana uhitaji mbalimbali. Basi ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja kwako kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo, kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu Kristo, nasimama kumtenganisha na kila ambacho kimekuwa mateso na adha kwenye maisha yake. Yale yaliyokuwa yamezama, ninaomba nyosha mkono wako wenye nguvu ukayaondoe yaliyozama na kumpa furaha na amani tena, kama Elisha aliporudisha furaha kwa wanafunzi wale. Mungu wangu na Bwana wangu Yesu Kristo, rudisha furaha yake katika kila eneo la mtu huyo, kazini kwake, mashambani kwake, kwa watoto wake, kwa afya yake, kwa nyumba yake, kwa jina la Yesu ukampe Mungu yote, kwa kuwa yote yanapatikana kwako katika jina la Yesu. Ninawabariki kwa baraka za rohoni na mwilini, kwa utukufu wa Mungu ninaamini, amen.
Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa ajili ya siku ya leo, na tembea kwa ushindi, kwa kuwa Bwana anayeweza kuyaondoa yaliyozama na kuyasimamisha tena atafanya kwako pia kwa jina la Yesu. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zifuatazo: alama ya kujumlisha 629 920 640, alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Halotel pia kwa WhatsApp unaweza kutupata hapo, lakini alama ya kujumlisha 255 718 600 557, alama ya kujumlisha 255 718 600 557. Mungu akubariki sana. Basi tunategemea shuhuda nyingi kutoka kwako. Tushirikishe kile ambacho Bwana ametenda na kile ulichojifundisha, na Mungu wa mbinguni atakubariki ili tumshukuru Mungu pamoja. Lakini usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment. Tunahitaji ukiwa umesubscribe, maana yake umekuwa mwanafamilia wa channel yetu, na kila tutakapokuwa tumeingiza kitu kipya utakipata katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya,